Tunaanza kama kawaida na magazeti ya michezo ambapo mimi hapa nina Mwana Spoti. Polisi ya mnasa tajiri wa Tambwe aongezwa kwenye majipo ya Magufuli. Mechi tano tu Yanga inakufa kiulaini kabisa. Yanga yaifumua Majimaji Taifa. Pato kusaini dili la miaka 3 Chelsea na Benteke shwari tu Liverpool. Man United kiboko yao. Hii inavutia bana, ndio kama tunavyoona katika ukurasa wa chini wa gazeti hili la Mwana Spoti. Tukiingia ndani katika ukurasa wa pili, ya mnasa tajiri wa Tambwe da ni kati ya mambo ambayo serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Magufuli ilitangaza kufaa nayo ni suala la biashara ya dawa za kulevya. Tukiendelea na kuangalia yaliyoandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ni pamoja na Yanga noma yaifumua Majimaji na kurejea kileleni. Katika safu ya dakika 90 Majavi atokwa jasho Msimbazi. Ushindi mtamu Prison sasa majisifu. Kitita cha milioni 400 chanukia Simba na Shabalala balaa tupu awekwa kando. Katika ukurasa wa tatu tunaona habari picha hapa ambapo ni kweli unatua Simba. Wanaonekana hapa picha tofauti zikionyesha makocha Hans Pluijm wa Yanga na Boniface Mkwasa wa Taifa Stars wakiteta jambo na kocha wa zamani wa Tanzania Kim Poulsen walipokuwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam juzi Jumatano wakati wa mechi ya Simba na JKT Ruvu. Mechi tano tu Yanga anakufa kilaini. Kapombe amefunika hadi aibu na Kiemba ahesabu vidole stand. Huruma Kiongera ajishangaa Msimbazi. Na haya sasa Agban aiteka Simba. Tukienda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwana Spoti ni kwamba hapa pesa tu, kila bao la Sturridge ni pound milioni, ni pound 542,000. 25 ni idadi ya mabao ambayo Liverpool imefunga kwenye ligi kuu England msimu huu wa 2015-16.
Katika gazeti la Bingwa habari kubwa inasema kamua baba kamua baba, Ni Yanga ikausha Majimaji mabao 5-0, yarudi kileleni ligi kuu bara, na habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Na Man United kuvunja rekodi kwa James Rodriguez, habari kamili katika ukurasa wa 11. Daniel Yanga mikononi mwa Pluijm, habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kesi abadilishiwa majukumu, habari kamili katika ukurasa wa pili. Mayanja aisukia Yanga first 11 kali. Arsenal yatesa kwa kuingiza fedha kwa viingilio, habari kamili katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Ukurasa wa pili, kamua baba kamua baba, Dani Lianga mikononi mwa Pluijm, Kesi abadilishiwa majukumu, Mayanja aisukia Yanga first 11 kali. Na katika ukurasa wa tatu, wachezaji Simba wa mkosha Mayanja, Kibadeni awaweka kitimoto wachezaji, vipigo vya huzunisha mashabiki Toto Africans, Shime ataja sababu kugawa pointi, na Azam yafichua siri ya kuinyonga Mgambo. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, pata chimbika, Wenger asema mchezo wao dhidi ya Chelsea Jumapili ni hatari tupu. Na katika habari nyingine, Martial Vardy mastraika wanaotisha kwa mbio England. Hivi ndivyo namaliza katika ukurasa.
Lilivyo ataka kutuonyesha pia kurasa yenyewe ilivyokuwa.
Hapana.
Tunaendelea na gazeti la Champion ambapo sasa yaliyomo ndani ya gazeti hili ni pamoja na Mayanja Lianga atatupa ubingwa, soma toleo maalum la dabi, na Wenger kuhojiwa skendo ya drugs, na Samatta akabidhiwa kwa kocha wa Paris. Habari kubwa katika gazeti hili kwa siku ya leo ni Yanga hii we acha tu. Tambwe plus Ngoma ni mabao 22. Simba wote ni mabao 23. Yaipiga Majimaji kipigo kitakatifu, na wanaonyesha hapa Orodha ya msimamo wa ligi ulivyo hadi kufikia hapo jana jioni. Ukurasa wa pili, mengi ni kama tuliyoyaona katika ukurasa wa kwanza, lakini zaidi ya hapo ni kwamba usimamizi wa wachezaji ni tatizo Tanzania. Vita ya kesi ni Mubona ya kolea Simba, na zaidi ya hapo tu ni nukuu tofauti tofauti, pamoja na ligi kuu bara ikionyesha msimamo na wafungaji. Wafungaji mpaka hivi sasa ni kwamba Tambwe ana mabao 13, Kiza 10, Ngoma 9, Maguri 9, Cheche 7, Jeremia 7, Kapombe 7, Ajib 6, Boko 6 na Atupele Green vile vile 6. Katika ukurasa wa tatu, Yanga hii ndio habari kuu. Liwig atangaza vita kwa Simba na Yanga. Vita ya Ramadhan Kesi ni Muboma ya kolea Simba, na Salum Bonde asema ntaziba pengo la Cannavaro. Justice Majavi Mkude wamtia kiburi Mayanja. Yanga yatuma mashushushu Mauritius. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion ambapo habari kuu hapa ni Suarez aibwatukia FIFA kisa Ballon d'Or. Vile vile habari nyingine zilizoko katika ukurasa huu ni pamoja na Wenger kuhojiwa kuhusu drugs na Arsenal yazidi Chelsea kwa utajiri. Mascherano ahukumiwa jela mwaka mmoja. Ni hayo tu.
Tukiingia sasa katika gazeti ambalo limeandika habari za kitaifa na kimataifa, gazeti la Uhuru hapa habari kubwa inasema Magufuli asema sitaacha kutumbua majipu, asisitiza atasafisha wabadhirifu wote, msafara wake watikisa Arusha Kilimanjaro. Nape asema kasi ya JPM imemaliza upinzani. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yajadili adhabu mbadala. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Ofisa TAKUKURU auawa kinyama, acharangwa mapanga, wauaji watoweka. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na majina ya wajumbe wa kamati za bunge, habari kamili katika ukurasa wa 17. Katika habari picha tunamwona hapa mkuu wa chuo kikuu huria cha Tanzania Dr. Asha-Rose Migiro akimhudhurisha shahada ya falsafa ya udaktari na heshima mwenyekiti wa CCM Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete katika mahafali ya chuo hicho kampasi ya Kinondoni, Dar es Salaam siku ya jana. Katika ukurasa wa pili, viboko kwa wanafunzi mwisho vinne. SUZA yaanzisha ushirikiano na Komoro, maji safi kwa Watanzania wengi ifikapo mwaka 2020. Na katika ukurasa wa tatu, NEMC mchungaji Rwakatare wavutana kortini. Majaliwa awaonya watendaji wa kata, ufaulu darasa la 4 wapanda. Mwacheni JK apumzike. Haya ni maneno kutoka kwa Kisena.